Mathayo 28. Nisome tena pale. Jamani, leo ni siku kuu. Asifiwe Yesu aliye hai. Leo tunaagana. Tunaagana. Lakini nataka nikuimarishe katika hili. Biblia inasema hivi mstari wa kwanza 28. Hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Sema tetemeko kubwa la nchi. Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuwaogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama
Wafu.
dege dege zikawapiga wote. Wale walipigwa dege dege na unaona sura ya malaika kweli. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Asifiwe Yesu aliye hai. Yaani mbinguni ni kuzuri eti. Yaani jamaa walipoona malaika tu wote wakawa kama wafu eti. Alafu tutakuwa tunakaa nao. Malaika, asifiwe Yesu aliye hai. Wanabrush viatu vyetu, mpe Bwana makofi aliye hai. Wananyosha suti zetu, mpe Bwana makofi. Sisi ni watu wa thamani, sema ni watu wa thamani. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Watu wa maana. Wakawa kama wafu. Hii imani bwana. Sijui tungeenda hata kesho hiyo hiyo mbinguni tu basi. Watu wamalize kujenga kanisa kwanza. Jamani, amina watu wa Mungu.
Amen.
Tuhubiri watu waongezeke. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuwaogopa wale walinzi wakatetemeka kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope. Sema msiogope. Ninyi, kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amekwisha kufufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Sema amina. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake nini? Nini?
Habari.
Sasa zungumza mwingine aliyefufuka. Nani aliyefufuka? Ninyi wenyewe mnajua kuna imani nyingi nyingi, lakini hajasema mtume wao alifufuka. Mimi wakati mwingine huwa nimetembea. Nilikwenda siku moja kule Shinyanga, kule kijiji kule machimboni kule Zinza, sijui Zenza kule kijiji, nikakuta kuna imani ya Mungu wa wote. Wanasali usiku kuanzia saa 2 ibada zinaanza. Wana kanisa kubwa hapo, wanaweka partition hapa. Mkiingia hapa mnavua nguo hapo. Alafu ndio mnaingia kwenye holi lile. Alafu lile holi halina taa. Nikasema ni sawa. Ngoja na mimi niende. Nikaenda nikafika hapo. Akasema sasa, nikasema unavua nguo. Wakuta ndio amevua nguo wote wametundika hapo. Sasa nikawauliza, sasa kule kwenye ibada kwenye mbona mmezima taa? Akasema ndio utaratibu. Nikasema sawa, tunavua nguo na kule washeni taa ili tuone kama mtaendesha ibada. Yesu. Kwa sababu wewe si imani. Akasema unajua mwanadamu aliumbwa akiwa hana nguo. Kwa hiyo anatakiwa kuwa mbele za Mungu akiwa hana nguo. Nikasema ni sawa. Washani taa sasa mle tuone. Wewe unajua mtu ni mzuri kama amevaa eti. Sema mzee tuingilie, nikasema pana.
Nyie wapumbavu wakubwa, nyie wahuni wakubwa tu. Hiyo sio imani. Ninyi kama mngekuwa mnajua hii ni imani, sasa afu mkitoka kwani mnavaa nguo, kwani mvae nguo? Si mtoke bila nguo. Tujue kama nyie ndio imani yenu. Wakanitoa mkuku mkuku, nikasema pumbavu zenu hamna akili. Ziko imani nyingi za kipumbavu tu. Kwa sababu kama unajua hiyo ni imani, basi hizo nguo watu wanatembea barabarani tuone. Kina mama oe. Kina mama oe. Hawakatagi tamaa wa kina mama wana. Asubuhi na mapema wakachukua manukato wakaenda. Wakati kina Petro kina Andrea wamekaa wanaanza kusokota nyavu, wanajua biashara imeisha, lakini wanawake wanasema bado kuna jambo. Sema amina tena.
Amen.
Wanasema bado tunaamini kitatokea kitu. Mpe Bwana makofi aliye hai. Wakasema sisi ni wanawake, tunaamini kwamba Bwana anaweza kufanya kitu, tupeleke manukato. Wewe tu mama wa hapa usijiache nyuma, sivyo? Ukiona wewe umeshindwa, wewe ni wewe, lakini kuna wanawake wanaomjua Mungu. Sema amina tena. Haleluya. Na mimi naamini katika wanawake wanaomjua Mungu pamoja na wanawake wa Samaria. Mpe Bwana makofi aliye hai. Tutamtumikia Mungu, tutajenga kanisa la Mungu na mbinguni tutakwenda. Amina. Jamani, amina. Wanaambiwa wazee wa kina Petro wako wanasokota nyavu warudi kuvua. Wanaambiwa jamani, haya mambo bado ngoma inaendelea, bado michi. Anasema yuko Galilaya. Mnasema tumeenda kaburini hayumo, amesema twende Galilaya. Petro akasema haya mambo huwa siaminagi, siamini kirahisi rahisi. Akachukua kanzu mkononi ameenda nayo, hajavaa. Anayo mpaka kaburini, atumbukia mle. Chukua vitambaa. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Akasema kwa hiyo hii imani ni imani ya kweli. Yesu alikuja duniani, sema amina. Akaishi kama mwanadamu, amina, wana wa Mungu. Akazaliwa kama mwanadamu, asifiwe Yesu aliye hai. Akala ugali na maharage, amina. Akaranda mbao, sema amina. Miaka 30 akakaa hapa duniani, asifiwe Yesu aliye hai. Lakini alifanya kazi miaka 3.5, mpe Bwana makofi tena aliye hai. Akafa msalabani, sema amina tena. Akazikwa, sema amina. Akakaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili akafufuka, mpe Bwana makofi. Yuko mbinguni. Hii ndio imani yetu. Amina. Amina. Amina, mtumishi wa Mungu. Waliniambia kuku ziko zinalia kwenye sufuria. Kwa hiyo ngoja nitaenda haraka haraka. Yohana, kitabu cha mtumishi wa Mungu Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza nitasoma hapo. Biblia inasema hivi. Yohana 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana nakwenda kuwaandalia mahali. Sema mahali.
Hali
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo na ninyi Sasa nihubiri nini jamani?
muwepo.
Huo ndio wajibu ambao tuachie Yesu, sivyo? Kwenye mlima Mizeituni mchana kweupe saa 4 watu wamekaa, akawaambia sikilizeni, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Jamani, amina. Nyumbani baba yangu kuna makao mengi.
Kama yasingekuwepo ningeliwaambia, lakini nawaambia kwa sababu yapo makao na kwenda kuandaa makao. Nikisha kuandaa makao nitakuja niwachukue watu wa Samaria. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Watu wa Tabora sema amina tena. Watu wa Tanzania sema amina. Watu wa Uganda na Kenya nitakuja kuwachukua niwakaribishe ili nilipo. Hii ndio ahadi ya kanisa, sema amina. Amina. Hii ndio ahadi ya kanisa la Mungu. Tunaishi, tunamtumikia Mungu, tunalala njaa kwa sababu tuna ahadi ya kwenda kwa Mungu siku moja. Asifiwe Yesu aliye hai. Tuna ahadi ya kwenda kwa Mungu siku. Sasa kwa nini usijitakase? Kwa nini usimtumikie Mungu kwa furaha? Kwa nini usiliishi neno la Mungu? Yesu alisema nitakufa, nikifa nitafufuka. Akafufuka. Na alisema ninakwenda kuandaa mahali, nitakuja niwakaribishe tena. Kwani alisema uongo? Alisema ukweli. Jamani, ni sawa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu atarudi tena. Haleluya. Jamani, amina. Mwokozi asifiwe sana. Haijalishi una shida, haijalishi una matatizo, haijalishi una raha, haijalishi una dhiki, lakini Yesu atarudi tena. Na wote waliomwamini watakwenda pamoja naye. Hii ndio imani yetu. Tunalala, tunapanda, tunateremka, tunatoa hela zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu tunaamini tu kwamba kuna siku Yesu atarudi. Na akirudi tutafutwa machozi. Mtu asikuyumbishe. Amina. Mtu asikutabishe. Mtu asikurudishe nyuma. Mwambie mimi ni wa mbinguni. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Niko hapa Samaria ni sawa, niko hapa Tabora ni sawa, lakini mimi sio wa mahali hapa. Nafanya kazi za hapa, nalima hapa, navuna hapa, nafanya shughuli zangu hapa, lakini mimi ni wa mbinguni. Huu ndio ujumbe wangu nawaachia watu wa Samaria. Sisi ni wa mbinguni. Amina, watu wa Mungu. Nasema tena, sisi ni wa mbinguni. Jamani, amina. Nasema sisi ni wa mbinguni, na makao yamekwisha kuandaliwa, karibu yanakamilika. Tunasubiri ishara tu ya parapanda ya mwisho. Sitaki kuzungumza mengi juu ya kurudi kwa Yesu. Mnaona Mashariki ya Kati jinsi mambo yanavyoendelea. Na Biblia inazungumza kwa mtindo, jifunzeni, sivyo? Ninyi mna simu, mnaona yale yote yanaashiria kurudi kwa Yesu. Sasa ni vizuri pia hata kama unafanya shughuli zako, unafanya shughuli zako, lakini pia jiandae kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Usibaki. Na nauli ya kwenda mbinguni ni utakatifu. Amina. Jamani, amina. Ni utakatifu. Na utakatifu haumuhusu mtu mwingine, unakuhusu wewe mwenyewe. Sema mimi mwenyewe. Basi. Mchungaji atakufundisha tu kuishi maisha matakatifu, lakini unayeweza kuamua kuishi maisha matakatifu ni wewe. Jamani, sasa watu wa Mungu. Na ukibaki usitulaumu sisi. Tulikufundisha neno la Mungu. Wewe unajua hawakuniambia. Tulikuambia kwamba tuko hapa duniani kama wageni wapitaji. Hapa si kwetu. Lazima tuishi maisha kumpendeza Mungu. Na mimi mwenyewe nimekuwepo hapa, nimekula, nimekunywa, ni sawa. Nimegharimia, lakini nimewaeleza kwamba tunakwenda mbinguni. Jamani, amina. Na njia kwenda mbinguni ni kuacha dhambi na kumwamini Kristo. Sasa mnataka nifanye nini? Sasa kama nyinyi mnabaki mnafanya mambo yenu, mnashindwa kwenda mbinguni, alafu nimekula sadaka zenu, mtanilaumu kitu gani? Na kesho mnipe nauli niende nyumbani. Jamani, amina. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Asifiwe Mwokozi aliye hai. Kesho mnipe nauli niende wapi? Nachowaambia Yesu atarudi, sema amina. Na sisi tujiandae kwa kuacha dhambi. Mpe Bwana makofi aliye hai. Hello. Amina. Jamani, amina. Jamani, amina, watu wa Mungu.
Sasa baba mkweti. Sasa kilinyima na usi tumenionea tu sasa. Kwani mliniambia nije nipalilie mpunga? Nije niwaeleze kuna kwenda mbinguni. Jamani, si sawa? Lakini tiketi ya kwenda mbinguni kuacha dhambi sawa na kumwamini nani?